Stori kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na safari ya Diamond Platnumz kuelekea Kigoma kwenda kusherehekea miaka yake 10 kwenye mziki wa Bongo Flava, au sio?
Kabisa kabisa, na unafahamu kwamba siku ya leo asubuhi sana train imeondoka kwenda Kigoma.
Naam.
Timu ya wasanii wote ambao walikuwa wamejiandaa kwenda kwenye ile show kule Kigoma, watu wameondoka, yaani mpaka wale watu ambao unakuta walikuwa labda wana bifu bifu sana na Diamond Platnumz, timu yote kina Dudu Baya na wengine kina Bob Junior, wote walikuwepo kwenye ile train.
Kweli. Kweli. Naam, sasa hebu tustiki kidogo kwenye mada kuu ya leo ambayo stori kubwa ambayo leo tumekuja nayo hapa ni kuhusiana na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Huyu mwanadada bwana, toka awali watu wengi sana walionekana kama wanamtaka naye aambatane na Diamond Platnumz kuelekea Kigoma, na watu wengi walikuwa pia wanamshauri Diamond kwamba Diamond, hebu jaribu kukumbuka mchango wa Wema kwenye mziki wako. And of course Wema unajua toka awali kwenye miaka zile 2010 hivi kipindi Diamond anatoka, au sio?
Kabisa.
Wema alionekana yuko bega kwa bega kushirikiana naye kuhakikisha kwamba mziki wake unafika mbali zaidi, kwa sababu kipindi hicho Wema alikuwa na jina tayari, au sio?
Yeah, kabisa. Na
Lakini sasa hivi safari imeshaanza na Wema Isaac Sepetu hayupo kwenye treni.
Kabisa. Unajua Wema ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana, na ukiangalia mfano ukipita hata mitandaoni kwa wale ambao kipindi hicho walikuwa wasomi magazeti ya udaku kwenye miaka 2013, story kubwa ilikuwa ni Wema Isaac Sepetu.
Sana. Kweli. Kweli.
Na kama utafahamu, kabla Diamond Platnumz hajaingia kwenye issue ya hajaingia kwenye penzi na Zari the Boss Lady, kulikuwa na issue kubwa sana ya Wema Sepetu kuwa pamoja na Diamond Platnumz.
Kweli. Kweli. Kweli.
Lakini pia kikubwa ni kwamba wakati Zari anaingia kwenye mahusiano na Diamond, Wema Sepetu na Zari wakaanza kurushiana vijembe sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kweli. Kweli, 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 kweli.
Na kama utakumbuka vizuri pia, sababu kubwa ya Diamond kuachana na Zari the Boss Lady au ya Zari kumpiga chini Diamond Platnumz ilikuwa sababu kubwa ni pale ambako kulikuwa na utambulisho wa Mbosso.
Kweli.
Unajua ilikuwa ni Mbosso kutambulishwa kwenye game la muziki wa Bongo Flava, na ile video ikaonekana Diamond akimhagi Wema wakipeana mapenzi, afu Zari yuko kule South Africa, unajua Kabisa.
Kweli. Kweli, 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 kweli. Ya, nakumbuka.
Sasa kwa mwisho wa siku Zari akaona sio kesi, akampiga chini Diamond Platnumz, lakini watu wakasema Diamond hajawahi kuachana na Wema Sepetu.
Kweli.
Lakini kwa sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana.
Kweli.
Diamond anaonekana yuko mbali sana na Wema Sepetu.
Kweli. Sasa watu wengi walionekana hapo awali kumtaka Diamond Platnumz kumchukua Wema kwenda naye Kigoma, lakini design kama Diamond Platnumz hajataka kusikiliza mtu na kitu ambacho alikiwaza ndo ameendelea kusimama na huo huo msimamo kwamba hawezi kwenda na Wema, na ni kweli hawezi kwenda na Wema.
Kabisa. Kabisa.
Na tumejaribu kufuatilia tukagundua kwamba sababu ambazo Diamond Platnumz zimesababisha mpaka amwache Wema Isaac Sepetu nyuma ni kwa sababu unajua kwenye treni wapo na Tanasha Donna, au sio?
Kabisa.
Na Tanasha Donna ndo mtu ambaye kwa sasa hivi wako na Diamond Platnumz na wana mtoto. Kwa hiyo uwepo wa Wema Sepetu kwenye treni basi ingezua migogoro. Unajua hata Wema Sepetu alishawahi kusema kwamba yeye hatokaa apatane na mtu yoyote ambaye yupo katika mahusiano na Diamond, au sio?
Kabisa. Nakumbuka ilikuwa exclusive interview ambako akaulizwa kwamba Wema, wewe unamkubali nani kati ya wale wanawake wa Diamond Platnumz? Unajua? Wema akasema kwamba yeye hawezi kusema kwamba anamkubali nani na hawezi akamkubali mtu yoyote ambaye anadate na Diamond Platnumz. Kwa sababu gani unafikiri? Unajua inauma sana, mapenzi yanauma. Kwa hiyo unashangaa mtu fulani hivi Diamond ni mtu ambaye anaonekanaga yuko karibu sana na Wema Sepetu, na Wema Sepetu sometimes anaonyeshaga kwamba vile bado anamhitaji Diamond, unajua, lakini Diamond yeye anaonekana kwamba kama vile anamkataa Wema kwa namna fulani au vipi, si ndio?
Sana. Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo issue ile inafanya kama vile bado Wema Sepetu anaumia. Na sasa hivi ukiangalia Tanasha Donna naye ameenda naye kule Kigoma. Unafikiri anajisikiaje kama vile mfano Tanasha Donna yuko na Diamond, alafu at the same time Wema Sepetu awe yuko huko, si ndivyo?
Ya, ni kitu ambacho pia kinaumiza sana. Lakini pia unajua Diamond Platnumz hajamchukua Zari wala hajamchukua Hamisa.
Sana.
Unajua hao wote sio kwamba haoni michango zao kwenye mziki wake wa Bongo Flava, lakini mchango wao upo. Zarina Hassan kwa namna moja au nyingine alidumu sana kwenye mahusiano na Diamond, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Lakini pia wakabahatika kupata watoto. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Zarina Hassan pia anahusika katika kuhakikisha kwamba Diamond yuko pale alipo, si ndivyo?
Angeweza kwenda kule pia.
Lakini sasa wote wameachwa na design kama watu wengi wanadai kwamba Diamond Platnumz katumia akili. Unajua kuambatana na maex alafu at the same time upo na mpenzi wako. Kwa sasa hivi sasa hivi tumeona video tofauti tofauti wanarusha kule kwenye Insta story zao.
Inakuwa ileti.
Design kama wanaonekana wapo katika shamla shamla zile Wanabambiana.
Sana sana.
Diamond anaonekana kucheza kwa furaha, yupo na mpenzi wake Tanasha Donna. Kwa hiyo wangekuwepo pale, hebu assume kama angekuwepo Zari au assume kama angekuwepo Wema, assume kama angekuwepo Hamisa, nadhani furaha ile
Kabisa. Angekosa furaha, hamna ule uhuru unakuwa haupo. Unajua mapenzi bwana huwaga yanaumiza, yani umeachana na mtu lakini bado mtu akikutambia na mpenzi wake mbele zako lazima zinakuwa inaumiza sana.
Kweli kweli kweli. Lazima uumie, na unajua mara nyingi tu tunaona wanawake ni watu ambao wana hasira za karibu, unajua, na wivu wao huwaga unapelekea hasira.
Kabisa ya.
Kwa hiyo natumaini kwamba wale ma ex wa Diamond Platnumz wangekuwepo pale, alafu design kama Diamond akawa anajishebedua hivyo kwa na Tanasha Donna, alafu mbele yao, na hisi hata ugomvi ungetokea.
Kabisa, yani lolote linaweza katokea, yani mapenzi huwaga yanakuwepo sana, na utakumbuka kwamba pia Tanasha Donna siku hizi naye ameshakuwa Mswahili, vijembe sana Instagram imekuwa ni kama kawaida na yeye, yani akapiga vijembe sana, kumbe anampiga vijembe Zari the Boss Lady.
Kweli kweli kweli.
Unajua kwa ni kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana. Kwa hiyo issue ya Wema kujiweka mbali pia imekuwa ni issue fulani hivi ambacho ni kizuri sana, lakini pia ukiangalia pia kwa upande mwingine Wema sasa hivi ana mpenzi wake kabisa ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Danzaki. Kweli
Hasa unafikiri kwa vipi, yani Wema Sepetu aweze kwenda Kigoma afu Diamond Platnumz aende na ex wake afu Danza kasiende?
na ex wake.
Unajua inauma.
Inauma sana kwa sababu unajua Danzaki pia kwenye mahusiano yake yeye pamoja na Wema ni wapya, yani hawajadumu kwa muda mrefu, unaona penzi bado changa tunasema.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo Danzaki atakapoanza kuona kwamba Wema bado yupo karibu na ex wake Diamond Platnumz, basi hata kwa Danzaki haitakuwa poa, si ndivyo? Ya, haitakuwa poa, natumaini hilo kabisa.
Kabisa kabisa.
Na kitu kingine ambacho mimi nataka kuongelea ni kwamba unajua ukaribu wa Wema labda au ukaribu wa Zarina Hassan au ukaribu wa Hamisa Mobetto kwenye hii safari ya Diamond Platnumz, laiti kama wote wangekuwepo, na hisi stori zile ambazo unajua hapa Tanzania kuna watu wafuatiliaji, kuna watu wa Mbeya hatari, unaona.
Sana sana sana. Kabisa.
Kwa hiyo right kama wangefika kule alafu Diamond Platnumz labda akapotea dakika mbili tatu, unaona, akamwacha Tanasha Donna kwa dakika mbili tu, ingekuwa story nyingine.
Story nyingine na kabisa.
Huyo Diamond kaonekana na Zari wako sehemu fulani. Kwa hiyo
Watu wangesema kwamba wameonekana wameingia kwenye behewa moja jingine. Unajua hata kwenye train huko hatumoni, amepotea kama nusu saa hivi. Na inasemekana alienda kulala huko, inawezekana pia ameenda na mtu mmoja wapo kati yao, unajua.
Kwa hiyo story kama zile zingekuwepo 100% zingekuwepo kwa sababu
Kabisa. Na kama utakumbuka Bongo, watu ambao wanafuatiliwa sana kwenye peji nyingi za umbea, unakuta ni wale ambao kwa wanawake ni wale ambao wamedate sana na Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, Wema Sepetu.
Kweli kweli, nakubali nakubali nakubali. Officialini
Ndio hao ambao unakuta wanaiendesha industry wenyewe. Sasa ikitokea tu hata kidogo tu, labda akamhagi hata Wema kidogo tu, ishakuwa story nyingine.
kweli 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 kweli. Au akamuhagi Zari.
Ishakuwa story nyingine. Kwa hiyo unakuta ile issue kubwa ya show yake ya Kigoma basi unakuta inafunikwa na kile kidogo tu ambacho amekifanya.
Kweli unajua hapa Tanzania watu waga, yani wanaacha vitu vya muhimu, wanadili na vitu vidogo sana, unaona, yani kitu kidogo tu lakini kinaibua mambo makubwa, unaona, right?
Kabisa.
Kama Zarina Hassan labda tuassume kwamba angetoka South Africa na kuja hapa Tanzania kuambatana na Diamond, alafu Zarina Hassan akafika pale. Unajua Zarina Hassan licha kwamba kwa sasa hivi wako katika mgogoro na Diamond, lakini wana watoto wale ni wazazi, si ndivyo?
Kabisa. Sana sana.
Na kama wazazi basi upendo wao bado unaunganishwa na wale watoto. Kwa hiyo kama Zarina Hassan angefika hapa Bongo, right, lazima Diamond angemkumbatia.
Kabisa.
Unajua waishawahi kuwa katika mahusiano yani kwa namna yoyote ile.
Kabisa, ya. Kwa namna yoyote ile.
Kwa hiyo kitendo tu kile cha Diamond kumkumbatia Zarina Hassan ni story nyingine, ingekuwa ni story nyingine.
Ingekuwa story nyingine. Na kama utakuwa umefuatilia mitandaoni sasa hivi, ujue kati ya wanawake, labda hii hapa mashabiki hawajui kwamba kati ya wanawake ambao Bongo wana nguvu kwa sasa, kwa sisi ambao tuna deal na mitandao hizi, tunafahamu kwamba Zari anaweza kuwa ni namba moja ya wanawake ambao wana nguvu sana kwenye mitandao ya kijamii, na ni mwanamke ambaye anapendwa sana na hisi kuliko star yoyote kwa sasa hivi.
Kweli. Nakubali. Nakubali, nakubali. Na Watanzania.
Kwa nyuma labda unaweza kusema Wema Sepetu alikuwa anapendwa sana kuliko labda kuliko Zari sasa hivi, lakini sasa hivi inaonekana Zari anapendwa sana, na hisi ni moja kati ya mwanamke ambaye anaongozwa kwa kupendwa sana na anapendwa sana na Mashabiki sana.
Nakubali. Nakubali, nakubali, nakubali. Kweli, na unajua Zarina Hassan pia waga anakiri kwamba Tanzania hapa kuna mashabiki zake wengi sana.
Sana.
Kuna mashabiki zake wengi sana, na anadai sasa hivi, unajua akabadilisha mfumo baada ya kuonekana kwamba Watanzania wengi wanaonekana kumfuatilia, yani kila popote, yani pale wanataka kujua kila kitu kuhusiana na Zari. Sasa hivi mwaka 2020 kaahidi kwamba itakuwa ni mwanzo na mwisho watu kumfahamu kupitia mitandao ya kijamii.
Kupitia Instagram, anasema sasa hivi atakuwa hatumii tena Instagram.
Atakuwa anatumia YouTube.
Hivi hili swala unalizungumziaje kwamba Zari hatatumia Instagram?
Nahisi Halitowezekana kwa sababu Zarina Hassan ni star, unaona?
Ataweza kweli?
Na kama mtu ni star basi kwa namna yoyote ile lazima utumie Instagram. Kutumia Instagram sio kwamba watu wanafuatilia maisha yako, hapana. Ila mtu kufuatilia maisha yako ni kupitia picha ambazo unaziposti.
Unaziposti.
Unajua hamna mtu aliyetoka hapa Tanzania kwenda kwa Zari kule kuchunguza nyumbani kwake pakoje.
Lakini anaanzisha chokochoko zile.
Lakini yeye mwenyewe Yani anapoposti nyumba yake hiyo ni story.
Tayari.
Anapoposti watoto hiyo ni story.
Story nyingine.
Anapoposti picha picha zake zile za uchi hizo ni story. Lakini hamna mtu ambaye ametoka hapa akaenda kufuatilia maisha ya Zari.
Kwamba nimemkuta Zari bwana yuko kwenye hoteli moja, yuko na mtu fulani.
Hamna hicho kitu, ila yeye ndo aga anatakaga hayo mastori. Umenipata vizuri?
Yeye anapenda aongelewe.
Anapenda aongelewe. Kwa hiyo anapodai kwamba yeye watu wanamfuatilia, yeye ndo anasababisha watu wamfuatilie.
Kwa sababu mfano kama labda akaacha kuposti picha Instagram.
Hamna mtu atakayemwongelea.
Hamna mtu, kwa sababu mfano kuna wasanii unakuta wana picha mbili tu.
Hamna mtu ambaye anamwongelea, lakini unakuta pia mtu ana picha hizo mbili, si ndivyo? Lakini bado unajua kuna mafans wale na wanakuwa labda unawaamini, unawatumia picha. Yaani kule kule kwenye hao mafans ambao utawatumia picha, japokuwa kwenye akaunti yako kuna picha mbili, lakini zikionekana picha kwenye akaunti za mafans, picha zako ni story nyingine. Kwa hiyo Zarina Hassan kwa namna yoyote ile ni vigumu sana yeye kusema kwamba eti watu hawatamfahamu, kwamba mwaka 2020 watu wasitegemee tena kumfahamu. Yaani mwisho kumfahamu ni mwaka 2019, ni kitu ambacho ni impossible.
Ngoja tuahidi mashabiki kwamba kama ikitokea Zari akaacha kutumia Instagram, tutafunga safari, tutaenda Afrika Kusini kufanya naye exclusive interview.
Na itakuwa ni jambo kubwa.
Kubwa sana.
Ni kubwa mno.
Tutatoka, tutapanda ndege, tutaenda Afrika Kusini, tutafanya naye exclusive interview Zari. Watamuona live akizungumza Zari na ateme cheche zote ambazo zinamhusu Diamond pamoja na vitu vingine na majibu yote ya nyumba ya Diamond, Majibu yote ya watoto wa Diamond na vitu kama hivyo vyote lazima ataviweka wazi, au sio?
Ataongea. Unajua kitu ambacho mimi nataka niwasanue mashabiki kwamba unajua Zarina Hassan ni star na kama ni star basi watu wengi pia wanamfuatilia kupitia Instagram Na Zarina Hassan pia ana biashara Zile biashara zinahitaji watu, hazihitaji ng'ombe wala mbuzi, si ndivyo?
kabisa, sana. Sana.
Zinahitaji watu, si ndivyo? Na wale watu unakuta sometime anawasanua hivyo vitu vyote kupitia Lakini pia anapata deal mbalimbali.
Ukurasa wake wa Instagram.
Tumeona sasa hivi ni ambassador wa makampuni mbalimbali, sio kwamba anatangazia kwenye nyumba yake amekaa ndani tu, lazima atupe vitu kwenye Instagram, si ndivyo?
Yeah.
Sasa atakaposema kwamba yeye ni mwisho kutumia Instagram, manake hata ustaa wake ambao anao utashuka sana.
utashuka Unajua mtu inabidi ufuatiliwe. Kama ni star, ili ufuatiliwe lazima uposti picha, watu waangalie angalie kwenye hiki kipicha, wameona nguo gani hii nguo, wanaizoom, wanaangalia mpaka zile sehemu ambazo wanazijua wenyewe, wana zoom, unaona, mpaka waangalie kwamba bwana huyu tumemzoom vizuri, tuangalie nywele hizi ni original au ni vipi, vitu kama hivyo ndo vinamfanya abaki kwenye industry.
Na ukijifikiria vizuri, unajua Zarina Hassan watu wengi wa Tanzania wanaonekana kumfuatilia sababu ya yeye kudate na Diamond Lakini kwa sasa hivi wameshaachana na Diamond, watu wamebaki tu kumfuatilia kupitia Instagram, si ndivyo?
sana. Kabisa, kabisa.
Kule kwenye Instagram watu wanataka unajua Watanzania pia wanamfuatilia sana Zarina Hassan sababu ana watoto wa Diamond Wale watoto ni wa Tanzania, si ndivyo?
sana. Kabisa.
Kwa hiyo watu wanataka kujua kwamba wale watoto wanaendeleaje. Watoto wale babao huyo ambaye ni babao wa kambo King Bae
Vipi, anatoa chochote labda saizi?
yani anawakea vipi?
Kuna mabadiliko labda?
Kuna mabadiliko yote. Kwa hiyo wanapoona kwamba wanamfuatilia, sio kwamba wanamfuatilia maisha yake, lakini pia wanataka kumfuatilia kujua hali ya watoto wetu.
No. Maisha yanaendeleaje huko Afrika Kusini? Tifa anaendeleaje?
Tifa anaendeleaje?
Vipi mapishi ya Tifa siku hizi yako vipi? Najua ni kitu ambacho kina trend sana, lakini issue kubwa ni hiyo ya Wema Isaac Sepetu.
Naam.
Wema ameona kabisa asishiriki kule. Ujue kitu ambacho nimegundua ni kwamba Diamond huwa anaposti Instagram wale watu ambao walikuwa na bifu nao kabla hajaweza kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yaani huwa anamposti Wale watu, yani wale ambao alikuwa na beef nao kama kina Bob Junior, kina Mwarabu Fighter, huwa anawaposti baada ya kuwa ameshaongea nao kwamba bwana unaenda, twende basi tumalize mabifu na nini na nini, tupate mashabiki na vitu kama hivyo. Sasa yawezekana alimcheki Wema Sepetu, alafu Wema Sepetu Akakaza, bwana mimi siendi, siwezi.
Akakaza. Hiyo pia ni kitu ambacho kinawezekana, unajua.
Kabisa, yeah.
Yeah, ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu Wema sasa hivi si mtu wa mitandao.
Kabisa.
Na alafu Wema anataka kabisa kuendesha maisha yake binafsi, unajua Yani private, yani unajua.
Private sana.
Na kama akiposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram si story. Unaona, yani ni mtu ambaye sasa hivi hataki tena zile issue za mitandaoni.
Kabisa.
At the same time unajua Wema Isaac Sepetu hivi karibuni alionekana kusikiliza wimbo wa Alikiba ambapo akadai kwamba mtu asiingilie maisha yake. Yeye anapenda kitu yani kitu ambacho yeye anajisikia kukifanya basi anakifanya. Unaona? Na watu wakaanza kuongea pale maneno mengi ya shombo na vitu kama vile, lakini ndio hivyo akashaamua kwamba yeye anamkubali mtu fulani katika maisha yake. Kwa hiyo watu ikawa pia ni story kwamba ina maana sasa hivi Wema Isaac Sepetu inaonekana kabisa anamshabikia Alikiba kuliko Diamond.
Kuliko Diamond. Lakini pia kama utakumbuka pia ilikuwa ni siku ambayo Harmonize alikuwa anafuturisha watu kwenye sikukuu ya Eid, siku miezi kadhaa iliyopita. Na siku ile aliulizwa, ilikuwa kipindi hicho ndo kulikuwa na kauvuguvugu fulani hivi cha Harmonize kutoka WCB Wasafi. Kivuguvugu kile kilikuwa kikubwa, ndo pale ambako Wema akaulizwa, hivi wewe sasa hivi ukimwangalia Harmonize na Diamond nani yuko juu? Akasema Harmonize ni mkubwa sana sasa hivi. Akaambiwa je, anamfikia Diamond? Akasema anamzidi. Kwa ile pale ndo ikaanza ka story kwamba Harmonize kumbe anamzidi Diamond Platnumz. Na Harmonize akazidi kupata kichwa, unajua? Kwa hiyo inaonekana pia sasa hivi iko yani tofauti sana na Diamond Platnumz kwa ujumla.
Nakubali.
Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa na sisi tumeona tukusogezea hapa, uweze kudropisha comment yako hapo chini, lakini pia ukigonga like unakometisha kinoma sana.